Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Ni saa 1:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 12:30 jioni kule Afrika ya Kati. Hapa mjini Washington ni saa 6:30 mchana. Haujambo msikilizaji, popote pale unaposikiliza matangazo ya VOA Swahili. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi.
Na mimi jina langu ni Harrison Kamau. Karibu kwenye matangazo yetu ya jioni leo hii, ikiwa ni Jumatano Oktoba 11 mwaka wa 2023. Matangazo haya yanasikika kupitia redio zetu shirika, ikiwemo Radio Free Africa ambayo inasikika kote nchini Tanzania na eneo zima la maziwa makuu kupitia masafa mafupi. Vilevile tuko kwenye Radio Citizen inayosikika kote nchini Kenya, Redio Ngoma ya Amani mjini Fizi huko Kivu Kusini nchini DRC. Tunapatikana pia kupitia voaswahili.com. Karibu. Israeli leo Jumatano imeshambulia barabara na majengo huko ukanda wa Gaza wakati ikiendelea na kampeni yake ya kulipiza kisasi kufuatia shambulizi lililofanywa na wanamgambo wa Hamas ambalo limesababisha takriban vifo 1200 nchini Israeli. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema leo kuwa zaidi ya vifo huko Gaza, idadi ya vifo imepanda huko Gaza na kufikia watu 1055 huku zaidi ya 5,000 wengine wakiwa wamejeruhiwa tangu Israel ilipoanza mashambulizi yake ya kwanza saa kadhaa baada ya shambulizi la Hamas hapo Jumamosi. Makundi ya misaada yameelezea hofu yao kuhusu hali ya raia walioko Gaza na ahadi ya Israel ya kuwakatia takriban watu milioni 2.3 maji, chakula na umeme. Mamlaka ya nishati huko Gaza imesema kuwa inatarajia kuishiwa na mafuta baadaye hivi leo ambayo hutumika kuendesha mitambo yake ya nishati. Kundi la madaktari wasio na mipaka limesema mafuta na bidhaa za matibabu zilikuwa zimepungua. Taarifa za hivi karibuni kutoka kwa wizara ya mambo ya nje ya Marekani zinasema kwamba Wamarekani 22 wamekufa nchini Israeli kufuatia ghasia hizo. Warepublican kwenye baraza la wawakilishi la Marekani leo wanakutana ili kuanza kikao cha faragha cha upigaji kura, ikiwa hatua ya kukabiliana au kukubaliana kuhusu atakayekuwa spika mpya. Wagombea wawili wanaongoza ambao ni wawakilishi Jim Jordan na Steve Scalise Jumanne wamehutubia wanachama wa chama chao wakieleza ni kwa nini wanahitaji kupewa wadhifa huo ulioachwa wazi baada ya kuondolewa kwa spika Kevin McCarthy wiki iliyopita. McCarthy tayari amewaambia wenzake kwamba wasimteue kuchukua tena nafasi hiyo. Warepublican wana wingi mdogo wa wajumbe 221 dhidi ya Wademokrat 212 kwenye baraza hilo, ikiwa na maana kwamba watahitaji uungaji mkono wa wote ili kupata wingi mdogo unaohitajika katika kumpata spika mpya. McCarthy alipigiwa kura mara 15 kabla ya kupata ushindi hapo Januari kutokana na kuwa Wademokrat waliungana pamoja nyuma ya mgombea wao ambaye ni kiongozi wa sasa mwakilishi Hakeem Jeffries, wakati baadhi ya Warepublican wakisusia kumpigia kura McCarthy hadi dakika za mwisho. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo ametoa ombi la misaada ya kijeshi ya ulinzi wa anga, makombora pamoja na risasi kwenye makao makuu ya NATO mjini Brussels, ambako anahudhuria mazungumzo na mawaziri wa ulinzi wa muungano huo. Akizungumza katika kikao cha ufunguzi wa mkutano wa Ukraine Defense Contact Group ambao unaongozwa na Marekani, amesema ulinzi wa anga ni muhimu kujibu swali la lini vita hivi vitamalizika na iwapo vitakwisha kwa haki kwa Ukraine. Zelensky alisema kupatiwa msaada wa kutosha wa mifumo ya ulinzi wa anga kwa Ukraine kutamaanisha dhamana kwa maisha ya kawaida katika miji ya Ukraine na kufanya kazi kwa mpango wa nafaka wa Ukraine kupitia Black Sea na mto wa Danube kwenda kwingineko duniani. Amesema pia makombora ya drone ya Russia hayawezi kutishia washirika wengine kama hazitaweza kupenya kwenye anga ya Ukraine itakayokuwa na ulinzi mkali. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amewataka washirika kuendelea kuzidisha na kuendeleza mtiririko wa silaha na risasi kwa Ukraine. Na nchi 100 nyingi zikiwa barani Afrika zimetia saini mkataba wa China wa miaka 10 wa Belt and Road Initiative unaojulikana kama BRI. Wakati mradi huu wa mabilioni ya dola ukiwa umesaidia kujenga barabara, reli na miundombinu katika nchi nyingi maskini, pia umeziacha baadhi ya nchi hizo zikiwa na madeni makubwa. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti kamili.
Nchini Kenya kwa mfano, Standard Gauge Railway SGR ambayo ujenzi wake ulianza miaka 6 iliyopita Ulisifiwa na maafisa wa Kenya kama moja ya miradi mikubwa mafanikio zaidi ya miundombinu ya ndani tangu mwishoni mwa miaka 1800. Muda wa kusafiri kutoka Mombasa kwenda Nairobi ulikuwa hadi saa 10. Kwa hivi sasa inachukua saa 5 hadi 6 pekee. Kama wewe ni mfanyabiashara na unakwenda mahala kwa mahojiano, inaokoa muda, mmoja wa watumiaji wa SGR Dennis Ombuna aliiambia VOA hivi karibuni wakati akishuka kwenye treni katika kituo cha Nairobi. Mtumiaji mwingine wa SGR Dickson Okongo alilalamika kuwa viti wanavyokalia wateja sio vizuri katika daraja la kawaida, lakini alisema treni ni njia salama ya usafiri na mandhari ni nzuri. Wakati nilipokuwa nakuja hii leo niliona nyumbu, tembo, pundamilia na wakati mwingine unawaangalia wanyama hawa kwenye televisheni katika Nat Geo, alisema. Kenya ilikopa kiasi cha dola bilioni 5 kutoka China kujenga reli inayounganisha bandari wa Mombasa na Nairobi na pia Nairobi hadi Naivasha. Reli ni sehemu ya sera ya mambo ya nje ya kiongozi wa China Xi Jinping. Miradi ya miundombinu, biashara na mawasiliano ya simu duniani inajumuisha lengo la kuiunganisha Kenya hadi Uganda, Rwanda na Sudani Kusini.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC, tunapoendelea nazo habari muhimu za kimataifa. Utawala wa kijeshi uliokamata madaraka nchini Niger umemtaka mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo kuondoka ndani ya saa 72 kulingana na ripoti kutoka kwa wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo la Afrika Magharibi, ambalo shirika la habari la Reuters limeiona leo Jumatano. Taarifa hiyo ya Oktoba 10 inashutumu Umoja wa Mataifa kwa kutumia mbinu za kijanja zilizochochewa na Ufaransa kuzuia ushiriki kamili wa Niger kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hapa Marekani pamoja na mikutano mingine ya kimataifa. Utawala wa kijeshi ulimuondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia mwezi Julai. Pia umevifukuza vikosi vya Ufaransa pamoja na balozi wake nchini humo. Wizara ya uchukuzi ya Mali imesema mapema leo kwamba inatathmini ombi la shirika la ndege la Ufaransa la kurejesha safari zake katika mji mkuu wa Bamako ambazo kwa sasa zimesitishwa. Shirika hilo la Air France ambalo Jumanne lilikuwa limesema kwamba lingerejesha safari za Bamako wiki hii, leo limesema kwamba mpango huo umeahirishwa hadi wakati usiojulikana. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, shirika hilo lilisitisha safari za Mali, Burkina Faso pamoja na Niger hapo Agasti kufuatia ukosefu wa usalama wa kieneo. Na mwandishi wa habari wa Australia mwenye asili ya China ambaye alihukumiwa kutokana na tuhuma za kijasusi na kushikiliwa nchini China kwa miaka 3 amerejea Australia, waziri mkuu wa taifa hilo Anthony amesema mapema leo. Cheng Lei mwenye umri wa miaka 48 alikuwa mfanyakazi kwenye kitengo cha kimataifa katika shirika la utangazaji la serikali la CCTV. Sasa hivi mwanadada huyo ameungana tena na watoto wake wawili mjini Melbourne, Albanese ameongeza. Kurejea kwake kumekuja kabla ya ziara iliyopangwa ya Albanese mjini Beijing mwaka huu, tarehe ya ziara hiyo ikiwa bado haijatangazwa. Serikali ya Albanese imekuwa ikishinikiza kuachiliwa kwa Cheng pamoja na raia mwingine wa Australia mwenye asili ya China Yang Hengjun aliyeshikiliwa nchini humo tangu 2019. Ushirikiano kati ya China na Australia umeimarika tangu chama cha Albanese cha mrengo wa kati kushoto cha Labour kuchaguliwa baada ya miaka 9 ya utawala wa Conservative nchini Australia.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Sauti ya Amerika kutoka hapa Washington. Habari tuliyoipatia uzito wa juu ni kwamba wakati Israel ikiendelea kushambulia ukanda wa Gaza, maeneo yanayozunguka yamewahamisha watu, huku familia za mateka wasiopungua 150 wa Israel ndani ya Gaza wakizidi kuingiwa na hofu. VOA inaripoti kwamba raia wa Israel wameghadhabishwa na kile ambacho kinakuwa uhasama mbaya kwa pande zote mbili.
Waisrael wanaoishi katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Gaza wamehamishwa huku roketi zikiendelea kurushwa nje ya eneo hilo. Zaidi ya Wapalestina milioni 2 wamekwama ndani ya eneo hilo huku wakishambuliwa na silaha usiku na mchana.
Miongoni mwa raia huko Gaza ni mateka 150 wa Israel, familia zikihofia kwamba wapendwa wao hawataokolewa. Stolas Adolf ambaye mpwa ya siku ya mashambulizi ya awali anaamini alichukuliwa mateka.
Sijui itaishaje, lakini mwisho hautakuwa mwisho wa furaha kwa mtu yeyote, sio mwisho wa furaha kwa mtu yeyote.
Makundi ya misaada ya kibinadamu ndani ya Gaza yanasema mzozo unazidi kuongezeka kwa raia ambao tayari wametengwa na ulimwengu na sasa wametengwa na rasilimali za nje kama vile umeme, maji na chakula. Mjini Jerusalem, takriban saa 1.5 kutoka Gaza na ukiwa karibu na mashambulizi ya roketi, Waisraeli wengi wamekasirishwa na mzozo huo, wakisema licha ya umahiri wa usalama wa serikali yao imeshindwa kuwalinda. Wengine wakiwalaumu wa Palestina kwa ujumla, wakisema pande mbili za mzozo huu hazijawahi kuhitilafiana zaidi. Nir Bashari ni raia wa Israel ambaye anapanga kuripoti jeshini hivi karibuni.
I say it again.
Ninasema tena, ama sisi au wao, tuwapige kwa nguvu.
Hit them strong.
Hamas, kundi la wanamgambo ambalo lilianzisha mashambulizi ya kushtukiza siku ya Jumamosi, linatawala huko Gaza. Mamia ya raia wa pande zote mbili wameuawa na maelfu wamejeruhiwa. Nje ya ukanda wa Gaza, vifusi vya siku za kwanza za mashambulizi mapya vimesalia kwenye mitaa iliyoachwa, wakati Israeli inaongeza nguvu zake kwa kile ambacho kinaweza kuleta maafa zaidi hivi karibuni.